Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi tunapoweka katika chaneli yetu upendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, najua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu iliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Hapa nazungumzia mabingwa wa nchi mara 4 mfululizo kwenye kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara. Pia unazungumzia mabingwa kwenye kombe la FA mara 2 mfululizo, na kwenye klabu bingwa barani Afrika unazungumzia washindani katika nafasi ya robo fainali ambao waliweza kuishia msimu 2020-2021. Sasa maboresho ya kikosi yameweza kufanyika, ukiweza kushuhudia nyota wa kimataifa wakiweza kutua ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kuweza kuungana nyota ambao waliweza kuwepo. Umeweza kushuhudia ubora wao sasa wa maboresho yaliweza kufanyika, ukashuhudia maboresho makubwa yaliyofanyika ya kuweza kuona wachezaji wakiweza kuperform vizuri kwenye mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy, mchezo ambao uliweza kupigwa pale mjini Botswana kwenye uwanja wa Taifa. Sasa sakata jipya limeweza kuibuka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Hapa ni kuhusiana na mchezaji wao Jonas Mkude. Unaambiwa kwamba utovu wa nidhamu ambao alikuwa akiweza kuendelea kuufanya Jonas Mkude, basi bila shaka ukuweza kukomea msimu uliopita, bali na msimu huu ameweza kufanya jambo. Sasa wakati Simba ikiweza kujiandaa kuelekea Botswana kwenye mchezo ulienda kupigwa hiyo siku, Wekundu wa Msimbazi wakitua pale Botswana, hawakuwepo na Jonas Mkude kama unafahamu hilo jambo. Jonas Mkude yeye aliweza kubakia Tanzania, na unaambiwa Mkude kuweza kujiunga na wachezaji wengine, huku sababu kuweza kuzitoa sababu ambazo zilimfanya ashindwe kuweza kutokea kwenye mchezo huo. Unafahamu kwamba Wekundu wa Msimbazi walisafiri kwenda Botswana lakini hawakuwa na Jonas Mkude. Sasa unaambiwa kwamba Jonas Mkude aliweza kugoma kusafiri na timu kuelekea Botswana kwenye mchezo huo bila kuweza kutoa taarifa yoyote kwenye uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa baada ya kuweza kurudi, CEO wa Wekundu wa Msimbazi, hapa nazungumzia Barbara Gonzalez, aliweza kumuita na Jonas Mkude na kumuuliza sababu ambayo ilimfanya kutoweza kujiunga na wachezaji wenzie, kuweza kutoa sababu ambazo zina mashiko kwenye uongozi. Hivyo Wekundu wa Msimbazi umeweza kufanya maamuzi magumu kwa mara nyingine tena ya msimu wa 2021-22. Kama msimu uliopita uliweza kushuhudia Jonas Mkude aliweza kusimamishwa na kuweza kufungiwa baada ya michezo kadhaa kuweza kuikosa michezo ya mwisho wa ligi, kuweza kuona Jonas Mkude. Sasa uongozi wa Simba umeweza kumfungia, yani kumsimamisha mchezaji wao Jonas Mkude mpaka pale kamati ya nidhamu itakapoweza kukaa kuweza kujadili swala la huyu mchezaji ambaye ni Jonas Mkude, na unaambiwa kwamba atakosa michezo baadhi mpaka pale kamati ya nidhamu itakapoendelea kukaa jinsi ya kujadili kuweza kutoa maamuzi ambayo ataweza kuwafikia kuhusiana na Jonas Mkude, huku mkataba wake ukielekea ukingoni, huenda mwisho wa msimu huu ikawa ndio Jonas Mkude bye bye na Wekundu Msimbazi. Bana, maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, unadhani nini ambacho kinamfanya Jonas Mkude kuendelea na utovu wa nidhamu Wekundu Msimbazi?